إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika watakaopata mafanikio katika dunia na watakaopata mafanikio vile vile katika akhera ni wale watakaojipamba na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo ina anwani inayosema al-i'tisamu bil kitabi wa sunna najatun min ad-dalal. Kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama najatun min ad-dalal. Jambo hilo litakuokoa wewe kutokana na kupotea. Kwa maana ya kwamba Muislamu ambaye hashikamani na Qur'ani na Sunna, yuko mbali na vitu hivi, huyu ni lazima atakuwa ni mwenye kupotea tu, hana namna. Leo Waislamu wameacha kitabu chao. Leo Waislamu hawako tayari kuangalia maamrisho ya Allah, hawako tayari kuangalia maelekezo na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao. Wao wanapeleka maisha yao wanavyotaka wao wenyewe. Ukitaka mifano ni mingi. Leo Waislamu wanapooana, mume na mke wanapooana, wanaoana kabisa kisheria, wanaoana kwa ndoa kusimamiwa na ikawa ni ndoa ya kidini ya Kiislamu. Lakini waangalie pale watakapotofautiana, waangalie pale watakapokosana, utashangaa tayari wameshafika kwa balozi, utashangaa tayari wameshafika kwa mwenyekiti, utashangaa tayari wameshafika kwa mtendaji, Utashangaa tayari wameshafika polisi, utashangaa tayari wameshafika mahakamani. Mbona ndoa hamkwenda kufunga kwa balozi? Mbona ndoa hamkwenda kufunga kwa mwenyekiti wala kwa mtendaji wala polisi wala mahakamani? Mmemuita shekhe akawa ni mwenye kuisimamia ndoa hiyo. Sasa leo mmegombana, leo mmetofautiana, kinachowakataza nyinyi na kuwazuia nyinyi msiende kwa shekhe, akaenda akawahukumu kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kinachokuzuilieni kwenda kwa shekhe ni nini? Kwa nini mkimbilie kwenye sehemu ambako hamjafungia ndoa yenu? Hii ndiyo hali ya Waislamu wa sasa hivi. Angalia vile vile anapofariki mtu akawa ameacha mali, watu hawako tayari kurithiana kidini. Na hata na wewe pia ni shahidi, haujawahi kusikia hata siku moja watu wamekaa msikitini wanagawana mirathi yao ya marehemu wao kwa mujibu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaangalia, mimi nitachukua fungu lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaka nichukue. Anapofariki mtu utashangaa tayari mtu ameshakwenda mahakamani au tayari wameshatinga mahakamani kwamba mirathi yetu itasimamiwa kiserikali na hatuko tayari mirathi yetu isimamiwe kidini. Hii ndiyo hali ya Waislamu hivi sasa. Hapa ndipo tulikofikia Waislamu. Ndugu zangu katika imani, ukija kuchunguza kwa undani kabisa unaweza ukakuta kwamba Waislamu wengi wamebakia ni Waislamu wa majina, lakini hawana Uislamu. Kwa sababu yeyote ambaye ataona hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu isiyokuwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni bora kuliko hukumu ya Allah, ni bora kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu tayari ameshatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ukiangalia kwa upande wa mirathi, wanawake ndio hawataki kusikia kabisa kwamba wako tayari kurithi Kiislamu, kwamba mirathi yao igawanywe kidini. Hawako tayari, wanakataa na kupinga. Sasa wewe kama unapinga hukumu ya Allah, Allah anasema mnatakiwa kurithi kidini na kila mmoja achukue mafungu yake kwa mujibu wa dini, alafu wewe hautaki, wewe utakuwa ni Muislamu wa namna gani? Mifano ni mingi ndugu zangu katika imani ya kwamba sisi Waislamu tumekiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tumeacha mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumeyakimbia mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibatu fillah, wal-i'tisamu bilkitabi wa sunna, na kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, huwa tamassuku bihima, ni kushikamana na vitu hivyo viwili, ni kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, ni kushikamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala fahmi salafi salihi, kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia, wa humu sahabatu, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wattabi'una lahum biihsanin wa a'immatul muslimin, na wale wenye kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wema na maimamu wa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hapa tunapata pointi ya kwamba usiifahamu Qur'ani kama unavyotaka kuifahamu wewe, usiifahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kama unavyotaka kuifahamu wewe. Yani huu mlango ukifunguliwa, kila mmoja ataleta mafuhumu yake, kila mmoja atataka aifasiri Qur'ani kwa maoni yake na kwa rai yake, kila mmoja atataka aifasiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hawa, kwa matamanio yake, kwa fikira zake.
ili hadithi iweze kumuunga katika yale anayoyataka. Lakini Waislamu tunatakiwa tuifahamu aya kama alivyoifahamu sahaba wa Mtume, ifahamu aya kama alivyoifahamu Abubakari, ifahamu aya kama alivyoifahamu Umar, kama alivyoifahamu Uthman, kama alivyoifahamu Ali, kama alivyoifahamu Ibn Abbas, kama alivyoifahamu Ibn Mas'ud na masahaba wengine. Ifahamu kama walivyoifahamu wao. Ndugu zangu katika imani, lakini pia Qur'ani hii na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama tuvifahamu kama walivyoifahamu maimamu wetu ambao tunawafuata na tunawaamini. Ifahamu kama alivyoifahamu Imam Shafi'i, ifahamu kama alivyoifahamu Abu Hanifa, ifahamu kama alivyoifahamu Malik, ifahamu kama alivyoifahamu Ahmad ibn Hanbali rahmatullahi alayhim. Ifahamu Qur'ani kama walivyoifahamu hawa waja wema waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yule ambaye atampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minina, na akafuata njia ambayo sio njia ya waumini. Maulama wa tafsiri wanafasiri njia ya waumini ni njia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu ambaye atampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam na akafuata njia ambayo sio njia ya maswahaba, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alikoelekea, lihi jahannama, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat basira, na hayo ndiyo marejeo mabaya. Ndugu zangu katika imani, Muislamu unatakiwa kuwa tayari kuyafuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa tayari kuyafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yako ya kila siku, katika ibada zako za kila siku. Ukija katika swala, swali kama ulivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, swali kama ulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, swali kama walivyoswali maswahaba wa Mtume. Ibada yoyote utakayoifanya ifanye kama ulivyoelekezwa na dini. Ukiwa na harusi yako, harusi yako ifanye kama dini inavyokuelekeza uifanye. Lakini leo ni harusi ngapi ambazo zinafanyika, watu wameiga mambo mbalimbali. Kwenye kufunga ndoa kuna mambo mengi yameingizwa na yamezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo mengine ni ya haramu. Leo mtu anaona harusi haiwezi kawa ni harusi mpaka kuwe na mziki. Kama hakuna mziki, hiyo sio harusi. Na ukikataza mziki katika harusi, utatangaza vita na watu. Tena watu wenyewe ni Waislamu. Wapi bwana katika Uislamu umeambiwa siku ya harusi upige mziki? Nani amekuelekeza maneno hayo? Wapi katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo lipo? Wapi katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo hayo yapo? Wapi katika aqwal as-sahaba maneno hayo yapo? Wapi katika aqwalul aimma maneno hayo yapo? Wewe unayatoa wapi? Madhehebu gani ambayo yanasema kwamba ni halali kupiga mziki? Ni madhehebu ipi hiyo? Kwa sababu Waislamu wa leo mara nyingi unapambana katika jambo fulani, anakwambia wewe si katika madhehebu yangu, anachoropokea hapo. Sasa ni madhehebu gani ambayo yanaruhusu mziki? Madhehebu hayo hayako. Mambo haya tunayafanya kwa kukosea, na Waislamu tunatakiwa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Mambo mengi tunayafanya kwa kukosea. Kwa kila jambo ambalo unalifanya leo lifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo ambalo halipo haujaelekezwa, achana na jambo hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu, enyi ambao mmeamini mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tawallau anhu, na wala msije mkajiepusha na Allah mkaacha kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msije mkajiepusha na Mtume sallallahu alayhi wasallama mkaacha kufuata maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, msije mkafanya hivyo. Wa antum tasma'un, na nyinyi kila siku mnasikia, kila siku mnasikia, mnaelekezwa kunako na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku mnasikia maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, msije mkakengeuka. Katika aya hii, fa abana Allahu fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameweka wazi anna al-hidayata fi ta'atihi, hakika kuongoka, hakika uongofu uko katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wattibai ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallama, na hakika kuongoka kuko katika kuyafuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala shakka anna ta'atahu sallallahu alayhi wasallama, na hapana shaka hakika kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama ta'atun lillah, ndiyo kumtii Allah jalla wa ala, wattiba'u likitabihi alazim, na ndiyo kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'ani tukufu, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yuti'ir rasula, yeyote atakayemtii mtume, faqad ataa Allah, huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ulil amri minkum, na wenye mamlaka juu yenu na wenye madaraka juu yenu. Fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba lirudisheni katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na lirudisheni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa maana rudisheni katika hadithi na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mtafanya hivyo ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tumtii kwanza yeye, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini tatu tuwatii wenye mamlaka, tuwatii wenye madaraka, tuwatii viongozi. Sasa wakati mwingine pia viongozi huwa wanakosea. Wao wanataka watiiwe kwanza kabla ya kutiiwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka watiiwe kwanza kabla ya kutiiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo sisi sote pamoja na viongozi tunatakiwa kwanza tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, alafu tatu sasa waumini Waislamu wanatakiwa kuwatii viongozi vile vile. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba ikifikia mahala mmetofautiana katika jambo, ima ni mtu na mtu wametofautiana katika jambo, ni shekhe na shekhe wametofautiana katika jambo, ni imamu na imamu wametofautiana katika jambo, ni kamati imetofautiana katika jambo, ni taasisi imetofautiana na taasisi nyingine katika jambo, Ni jumuiya imetofautiana na jumuiya nyingine katika jambo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema jambo hilo lirudisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lihukumiwe na maneno ya Allah Jalla wa Ala, na lirudisheni katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lihukumiwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini mtafanya hivyo kama nyinyi kweli mna imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mna imani ya kuamini kwamba kuna siku inaitwa ni siku ya mwisho. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa wawe na tabia ya kurudisha mizozo yao katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wanatakiwa wawe na tabia ya kurudisha mizozo yao katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibatu fillah, wal ayatu fil amri bi ta'ati Allahi wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam kathiratun jidda. Aya ambazo zinatuamrisha sisi kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na zinatuamrisha sisi kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, aya hizo ni nyingi, lakini kwa leo tutosheke na hizo. Lakini pia wa amma al-ahadithu fi dhalika, ama hadithi ambazo zinatuamrisha na kutufunza na kutuelekeza kwamba tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, fahuwa kathiratun aidan, vile vile ni nyingi. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ata'ani faqad ata'a Allah, atakayenitii mimi hakika huyo atakuwa amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, faqad asa Allah, huyo atakuwa amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama namna anavyouelekeza na kuufunza umati wake ya kwamba yeyote atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye atakayekuwa amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakayemwasi Mtume akaenda kinyume na Mtume, akaenda kinyume na maelekezo aliyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu atakuwa amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa hadithi ambazo zinatuelekeza na kutufunza kwamba tuwe ni wenye kufuata kitabu cha Allah Qur'an, na tuwe ni wenye kufuata hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kila jambo ambalo tunalifanya, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo pia imepokelewa na Abu Huraira. Mtume anasema, inni qad taraktu fikum shay'aini, hakika mimi nimekuachieni ninyi vitu viwili, lan tadhillu ba'dahuma, hamtapotea baada ya vitu hivyo viwili, hamtapotea ikiwa mtashikamana na vitu hivyo viwili. Akasema kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an, na mwenendo wangu na suna zangu na mafundisho yangu. Kwa hiyo hichi ndicho tulichoachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuachia maneno ya Allah Qur'an, na ametuachia maneno yake ambayo ndio sunna, ambazo ndio hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Waislamu wakishikamana na vitu hivi viwili hawatapotea, lakini endapo wataviacha vitu hivi wajue kwamba watapotea. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo inatukumbusha na kutuhimiza wajibu na ulazima wa kukifuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu na katika maisha yetu, na kukifuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu ambacho tunakifanya katika ulimwengu huu, na kufuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah anasema kullu mu'minin alla yatakallama fi shay'in min ad-din illa tab'an lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kila muumini, kila Muislamu, si ruhusa kwake yeye kuzungumza jambo lolote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa azungumze kwa kuyafuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yataqaddamu baina yadayhi, na wala asitangulize maneno yoyote mbele yake akaacha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asitangulize maneno yoyote mbele ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal yanzur ma qala fayakunu qawluhu tab'an liqawlihi, na aangalie kile anachokisema Muislamu, na akiangalie kile anachokisema muumini, akiangalie kiwe au yawe maneno yake yanafuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa maana ya kwamba maneno yako yaendane na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na matendo yako yaendane na matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kisha akasema fahakadha kana sahabatu wa man salaka sabilahum, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na wale ambao wanafuata njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, minat-tabi'ina lahum biihsanin, miongoni mwa wale ambao wanawafuata masahaba wa Mtume katika wema, wa aimmatul muslimin, na wale maimamu wa Waislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, tujilazimishe kurudi na kukifuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujilazimishe turudi kufuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mifano ambayo niliitoa mwanzo wakati tunaanza hutuba yetu, tumesema kwamba ndoa nyingi zinafungwa misikitini, hata kama ni nyumbani, lakini anasimamia shekhe. Kwa nini leo mnapokosana mnakimbilia kwa mtu ambaye sio shekhe, mnakimbilia serikalini? Mbona ndoa yenu ilifungwa kidini, haikufungwa kiserikali? Lakini vile vile mirathi zetu, Waislamu warithiane kidini. Kuna ubaya gani kurithiana kama ulivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini leo anapofariki mwanadamu, anapofariki mtu, watu wanakimbilia mahakamani, wanakimbilia serikalini kwa ajili ya kwenda kugawiwa mirathi yao. Mirathi zetu zigawiwe hapa misikitini, hata kama ni nyumbani, lakini zigawiwe kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufuata Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kufuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ayuha almuslimun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin wakhdhul man khadhala al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.